أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. زاد محمدا تعظيما وتكريما مرارا وتكرارا. اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين والنشور، وبعد. أوصي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، فإن تأمر عليكم عبد حبشي. أما بعد، فيا عباد الله، أما بعد ndugu zangu wa Kiislamu, tuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu na shani, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye twamuomba msaada, yeye ndiye ambaye twajikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu. Ni yeye Mwenyezi Mungu pekee apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna mwingine, kama wanavyosema wakimsifu Allah wakisema malana rabbun siwa, hatuna mwingine wa haki, hatuna mwingine wa dhati wa kumwabudu kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye maana kila atakayechukua ibada ya kumwelekea mwingine asiyokuwa Allah, huyu anapelekewa kunako shirki, huyu moja kwa moja anatoka kunako Uislamu na kuelekea kule ambapo Allah amewapelekea kuahidi adhabu iliyokuwa nzito, adhabu iliyokuwa kubwa. Rehma na amani zimwendee alipolazwa wa mwisho wa mitume, kiongozi wa umma. Allah akamsamehe madhambi yake ya mwanzo na ya mwisho, lakini alisimama kunako ibada kwa ajili ya kuwa nini? Alikuwa yeye ndiye kudwa, alikuwa ndiye kiigizo. Kama alifanya ibada yeye Rasul, kwetu sisi ilikuwa ni mafunzo. Kama alizifanya ibada yeye Mtume, kwetu sisi ilikuwa ni kiigizo kwetu sisi kuyafuata yale aliyoyafanya Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Zada Muhammadan ta'dhiman wa takriman miraran wa tikraran. Rehma na amani zimwendee alipolazwa huwa mwisho wa mitume, mara na mara na mara na mara, huko mwili wa hapo ambapo mwili wake ulipolazwa. Nausia nafsi yangu kadhalika nikikuhusia na wewe mzee wa Kiislamu, kijana mwenzangu, mama wa Kiislamu, binti ya Kiislamu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hilo ndilo vazi bora, kumwogopa na kumheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma baada ya hayo, ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha almu'minuna, madha naqulu al-yawm? Siku hii ya leo tuzungumze nini ndugu zanguni wa Kiislamu? Siku hii ya leo tuseme nini ndugu zanguni wa Kiislamu?
Wallahi lastu adri madha aqulu al-yawm, sijui niseme nini siku hii ya leo mbele ya nyuso za Waislamu, sijui nizungumze nini mbele za wale ambao Allah aliwapa sharafu kubwa kwa kudiriki mwezi mmoja huu wa Ramadhani. Lakini sina budi tu nianzie alipoanzia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe, kama vile wana wazuoni wa tauhid wanatueleza ya kwamba kila mwenye kuanza fabda'u bima bada Allah, kila mwenye kuanza jameni aanzie alipoanzia Allah subhanahu wa ta'ala. La budda, sina budi ndugu zangu wa Kiislamu, nami tu nianzie pale pale alipoanzia mlezi wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba njoo na mimi kunako muda mchache usikie nyito ambazo Allah amewaita watu waliopata kudiriki ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anaiita nyito hiyo, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawita umma kwa nyito ghali, anawita umma kwa mwito wa hali ya juu, wito wa kitajiri. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, enyi ndugu zanguni wa Kiislamu, kwa yule ambaye alikuwa ni tariku sala, kwa yule ambaye alikuwa ni mzinifu, kwa yule ambaye alikuwa yeye kilavi cha pombe ndiyo chake, kwa yule ambaye alikuwa ni msengenyaji na mtesi, kwa yule ambaye kaichukua biashara kama ni dada wa Kiislamu kaufanya umalaya kwamba ndiyo kazi yake. Allah anasema bila kujali, bila kuyasahau, Allah anasahau yote, analivuta jina hilo ambalo lingekustahiki wewe, lakini Allah anakuita anasema ya ayyuhalladhina amanu, analivuta lile jina ambalo lingekustahiki wewe. Kama ni tariku swala lingekustahiki wewe, kama ni mzinifu lingekustahiki wewe, kama ni kadha wa kadha mlevi lingekustahiki wewe kuitwa mlevi. Lakini Allah anasahau, Allah anasahau, Allah anasahau. Ndugu zangu wa Kiislamu, anakuita anasema ya ayyuhalladhina amanu. Umeipata bahati ndugu yangu wa Kiislamu kudiriki huu mwezi ambao ni mwezi wa waaminifu, si mwezi wa Waislamu, kwa kuwa Muislamu anaweza kufanya maovu, lakini mwaminifu huyo tayari kishapanda kunako degree nyingine ambayo inamfurahisha Allah, akauamua kuita kwamba huu ni mwezi wa waumini. Huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala na huruma wake. Ndugu yangu wa Kiislamu, huyo ni wito wa Allah, anakuita anakwambia, ewe ambaye uliamini, na japokuwa wewe ulikuwa ni mzinifu, na japokuwa wewe ulikuwa ni tariku sala, na japokuwa wewe ulikuwa ni mlavi, lakini Allah anafuta anasema ya ayyuhalladhina amanu. Ndugu yangu wa Kiislamu, wito huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala wewe umeupokea vipi? Wewe umeuitikia vipi wito huyu ambao Allah amekuweka kuna kwa watu wa ghali, watu wa heshima? Umeupokea vipi wito huyu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Msikie sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kukuita kuna kwa huyo wito wa imani, anakuita sasa hapa, anataka akutengeneze. Tayari ndugu yangu wa Kiislamu ulipata bahati ya kuitwa mwenye imani, msikilize Allah sasa. Huyu ndio wito ambao inahitajika. Baada ya kuusikia ule wito wa ya ayyuhalladhina amanu, wenye kufuata ndio huyu hapa, ambapo hapa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ameshatutengeneza, anatuita sasa tuifuate hii njia ambayo ndiyo njia sahihi na ndiyo itakuwa hutuba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Anauita umma kwa mara nyingine, anasema watubu ila Allahi jamia, watubu ila Allahi jamia. Jamani, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia, Kwa makosa yote mliyoyafanya, kwa makubwa na madogo yote uliyofanya miezi 11, watubu ila Allahi jamia. Kina nani hao ambao Allah anawaambia watubu? Kina nani hao ambao Allah anawaita? Anasema Allah, ayyuhal mu'minun. Kina nani? Wale ambao wameitwa kwenye wito wa saumu, wameitwa kwenye wito wa saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Allah anawaomba sasa, ni kweli mmeghafilika sana, ni kweli mmezubaa sana. Sasa Allah anakuita anakwambia watubu ila Allahi jamia, rejea kwa Allah, rejea kwa Mola wako kwa yote uliyoyafanya. Ndugu wa Kiislamu, ichukue fursa ambayo Allah ametaka kukuita wewe ni mwaminifu, tayari kakuita ni mwaminifu, na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ongea na nafsi yako, ongea na nafsi yako. Ndio wakati wenyewe, huruma ya Allah iko wazi, ndio wakati wenyewe msamaha wa Allah unamiminika kila siku. Allah anazifuta, Allah anayafuta majina ya watu mamilioni na mamilioni waliokuwa wamekwisha andikwa ndani ya moto wa Jahannam. Huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala anayafuta hayo majina, anayafuta kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala. Ole wako aliposema Mtume, ole wako aliposema Mtume, ameipata hasara yule ambaye Ramadhani itakwisha kisha akabaki kunako yake, amepata hasara. Yule ambaye Ramadhani itakwisha hakusamehewa madhambi yake, amepata hasara mtu ambaye hatokolewa na moto wa Jahannam kupitia hii Ramadhani. Allah anakuita wewe mwaminifu, anakwambia watubu ila Allahi jamia, tubia, acha makosa yako, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ambao mmeitwa kuna kwenye wa saumu kwamba nyinyi waaminifu. Mwisho wa aya Allah anasema la'allakum tuflihun. Katika kitendo hicho cha kurejea kwa Allah kuna falaha, kuna kufaulu. Tizama aya ya Qur'ani iliyozungumzia saumu, mwisho Allah akasema la'allakum tattaqun. Hii aya Allah anasema kuhusiana na tauba, mwisho Allah anasema la'allakum tuflihun. Kisha haya maneno mawili yote Allah akakusanya kuna kwa aya moja akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika watakaofaulu ni kina nani? Wale waliitwa kwenye saumu, mwisho la'allakum tattaqun, na wale waliitwa kwenye tauba, mwisho la'allakum tuflihun. Hii ndiyo Qur'ani, hii ndiyo Qur'ani, maneno ya muujiza. Na huyu ndio Allah sahibul azama, yeye ndiye Allah mwenye ustadi wa maneno yake, mwenye ustadi maneno ambayo hayana shaka ndani yake. Anakuita Allah subhanahu wa ta'ala, njoo kwake ujipatie falaha. Japo ndugu wa Kiislamu umetenda maasi ambayo mwenyewe kwa akili yako watu wote wameshaga kukatia tamaa, watu wote wanasema fulani yeye ndiye mbabe kwa maasi, mpaka mwenyewe unajikatia tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, kwa madhambi mimi nishagafanya, wallahi hata Allah hawezi kunisamehe. Hapana ndugu yangu wa Kiislamu, punguza speed, punguza speed, msikie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, usijikatie tamaa. Kuna mtu huyo kazungukiwa na maasi ambayo Allah anasema waman yaf'al su'a, japo umefanya maasi ya kupitiliza, wewe mzinifu, wewe mlevi, madhambi yote yamekukusanyikia wewe. Allah anakuita anasema waman yaf'al su'a au yadhlim nafsahu, au kaidhulumu nafsi yako kuna mabaya na maasi, lakini thumma astaghfirillah. Siku moja tu kakaa ndani kama siku hii ya leo baada ya Jumaa hii, ukamwambia Allah, ninarejea kwako Allah, mimi ninajitupa kwako. Msikie mwenyewe Allah anasema yajidillah, yajidillah ghafuran rahima. Wallahi utamkuta Allah amekusubiri, Allah amekusubiri, anasubiri tu useme Allahumma ghfirli, analisubiri neno lako Allah, umwambie sasa nimerejea kwako Allah, nimeitikia nyito zako, nimeuitikia wito wako uliposema turejee kwako Allah na tutubie yote, na mimi Allah nimejiweka mbele zako. Usijikatie tamaa, msikie mzee kongwe.
Anakuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mzee wanamsifu, wapokezi wa hadithi wanasema amekuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku yeye anatembea na miguu mitatu pamoja miguu miwili pamoja na mti wa kumsaidia kwa shida ya uzee. Nywele zake zimejaa mvi pekee, mgongo wake tena hauinukaji, yeye anakwenda na mti, mgongo umejikunja. Anafika mbele ya Mtume, ameyasema maajabu, amesema maajabu. Akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, araaita rajula amila dhunuba kullah. Ya Rasulallah, unamuona huyu mzee? Unamuona huyu mzee ambaye kaikaa mbele yako, amila kulla dhunuba, kama unafahamu madhambi ya ulimwengu yote hakuna lililompita hata limoja. Mzee kongwe anasema lam yatruku dajatan wala hajatan, hakuna kilichompita macho yeye isipokuwa alikuwa ni mwenye kukifanya. Kila dhambi ambayo unayojua ulimwenguni yeye kaifanya. Kama ni uzinifu, yeye alikuwa ni mzinifu namba moja. Kama ni mshirikina, alikuwa ni mshirikina namba moja. Kama alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mlevi namba moja. Anamwambia, afaraaita ya Rasulallah, araaita rajula, unamuona huyu mzee kaikaa mbele yako ambaye kayafanya maasi ya kupitiliza, hakuna kilichompita macho isipokuwa alipata kukitenda. Na yote hayo, sikiliza neno la huyu mzee, anasema nini huyu mzee? Lau qusimati dhunubuhu ala ahli almadina la awbaqatuhum, lau madhambi yangu mimi au lau madhambi ya huyu mzee yakigawanywa kwa watu wa Madina. Watu wa Madina zama hizo ni masahaba ridwanullahi alayhi. Lau haya madhambi ya Rasulallah yakigawanyiwa kunako watu wa Madina, hakuna hata umoja ambaye atakayenusurika, wote watakwenda motoni kwa madhambi ambayo mimi niliwahi kuyafanya. Huyu ni mzee anajishtaki kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neno lake anamwambia, alahu min tauba ya Rasulallah, ya Rasulallah, hivi kweli na yote niliyotenda mimi kwa Allah, nilimuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, alahu min tauba, mimi kweli naweza kupata msamaha kwa Allah? Mimi kweli mzee machozi yanatoka, naweza kupata msamaha kwa Allah? Msikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomtazama akamuuliza, ya Rasulallah, hal aslamta, je, wewe ni Muislamu? Akasema ndio, karibuni hapa mimi nimeingia kunako Uislamu, karibuni hapa mimi nimeingia kwenye Uislamu, nimeshahidilia kwamba Allah ni mmoja na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Sikiliza neno lidogo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kumueleza huyu mzee, akumueleza maneno marefu, akamwambia tatruku sayiati, ninachokutuma we mzee, nenda ukayaache maasi, watafalu alkhairati, baada ya kuyaacha maasi uyatubie, kisha uendelee na nini? Na mambo ya kheri. Hapo utakuwa umeupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee hajakubali, anamwambia ya Rasulullah, wa ghadarati wa fajarati, ya Rasulullah, na vidhambi vyote nilivyomkosea Allah, kweli mimi Allah naweza kunisamehe? Mtume anamwambia wa ghadaratuka wa fajaratuka, na madhambi yote uliyoyatenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtaka Allah msamaha kwamba hutorejea tena, Allah yuko tayari kukupokea, anakusubiri Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu wa Kiislamu, hapo ndipo nataka kugusia. Na wewe una nia gani baada ya mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani? Una nia gani baada ya mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani? Una nia baada ya Ramadhani kurejea kuna kwa uzinzi wako? Una nia baada ya Ramadhani kurejea kuna kwa kuacha swala kwako? Una nia baada ya Ramadhani kurejea kuna kwa ulevi wako? Una nia baada ya Ramadhani, dada yangu, kurejea kuna kwa umalaya wako? Una nia baada ya Ramadhani, mama yangu, kurejea kutembea uchi, kichwa wazi kutembea, kuvaa nguo ambazo haziko kisheria? Baada ya Ramadhani, uliza nafsi yako, Una nia gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Una nia gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Msikie Allah subhanahu wa ta'ala anavyokueleza wewe, anavyokueleza ndugu yangu wa Kiislamu. Anasema nini Allah? Waman lam yatub faulaika humuz zalimin, faulaika humuz zalim, faulaika humuz zalimun. Kwa wewe ambaye Allah ameshakuita kuna huyu mwito wa kiimani, mwito wa pili Allah anakuambia utubie kwake, kisha ukajikausha, una dhamira kwamba baada ya Ramadhan utarejea kunako yako. Allah anasema faman lam yatub, ikiwa hutatubia basi wewe ndio dhalimu wa kweli kweli, wewe ndiye dhalim ambaye bado hivi ungali na fikra utamrudisha kimada wako siku ya Eid tu, ungali na fikra ya kwamba siku ya Eid mambo ya sala yamekwisha, yalikuwa ni Ramadhani, ambao siku ya Eid mimi nitakwenda kwenye kabare, kwamba utazimwaga kama maji. Una fikra gani ndugu yangu wa Kiislamu baada ya Ramadhani hii? Una fikra gani ndugu yangu wa Kiislamu baada ya Ramadhani hii? Ongea na nafsi yako, iambie nafsi yako, hapana, huu ndio wakati ambao mimi fursa hii nimeipata. Wamekufa wengi marafiki, wamekufa wengi majirani, wamekufa wengi hawa na hawa na hawa, lakini mimi nimeipata ile bahati mpaka leo ningali nimediriki kuna kwa mwezi huu wa Ramadhani, leo tarehe 23, mpaka hivi pumzi ngali inatoka na inaingia, inatoka inaingia. Ongea na nafsi yako, uma meno nafsi yako, ikatalie nafsi yako, hapana, kama ni madhambi mimi nimeyaweka nyuma ya mgongo. Hii ndio Ramadhani ambayo nataka inikoshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yachukue maamuzi ndugu yangu wa Kiislamu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya ukweli, ya kumrejelea Allah subhanahu wa ta'ala vikweli. Mwambie Allah, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma zalamtu nafsi, Allah nimeidhulumu nafsi yangu dhulman kathira, vikweli kweli mimi nimeidhulumu. Mweleze Allah ukweli, mwambie Allah ukweli, nimeidhulumu mimi nafsi yangu, ukweli wa kuidhulumu Allah, dhulman kathira. Fa in lam taghfir li wa tarhamni lanakunanna min alkhasirin. Allah, ukiniacha kunako hii njia, ukiniacha kunako haya, lanakunanna min alkhasirin, mimi nitakuwa ni mtu mwenye nimepotea, mimi nitakuwa ni ambao watakuwa wamepata hasara kubwa. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, fa'anna khatayana, fa'anna khatayana wasatruka musbalan. Mwambie Allah, Allah, wengi wanafanya maasi, lakini na kuyafanya maasi wote Allah, sitara yako ndio ambayo inawafichika Allah, sitara yako bado ingali juu yako Allah. Allah, kila lenye kujificha hakuna ambaye anaweza kulifichua ila wewe. Na ikiwa Allah, kama sio sisi ambao tutafanya madhambi, nani mwingine atafanya madhambi? Na kama sio sisi wenye kufanya madhambi, nani mwingine atapata kutusamehe ila wewe? Mwite Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, siku hii ya leo ingia ndani kwako, ongea na Allah, mwambie Allah ukweli, umpe ahadi za kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia maajabu ambayo ulikuwa hautegemei katika maisha yako. Ongea na Allah, rejea vikweli kwa hii bahati ya umri wako ambao umeipata siku hii ya leo tarehe 23, umeupata huyu usiku wa leo, umeupata mchana wa leo, unajirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tajidillah, utamkuta yeye Allah Ghafurar Rahim, anakusubiri Allah, utamkuta Allah angali anakusubiri. Mweleze Allah, Allahumma ighfir lima qaddamtu, Allah naomba kweli nayatoa moyoni, Allah nisamehe niliyotanguliza maovu kwako Allah. Wama asrartu, Allahumma ighfir lima qaddamtu wama asrartu, Allah nisamehe yale ambayo niliyafanya wazi, Allah yale ambayo niliyafanya siri nisamehe. Wama asrartu, kuna mtu anafanya madhambi mpaka mji mzima wanamjua kwamba yeye ndiye mtu wa madesobedience, mtu wa maasi, watu wote wanamjua huyu, watu wameshamjua mtu anaishi na hawara, watu wote wanajua kwamba huyu anaishi na hawara, watu wote wanajua kwamba huyu ni mlevi, huyu madhambi yake yako wazi, anafanya madhambi ya israfu. Na hayo Allah yuko tayari, Allah yuko tayari. Wama anta a'lamu bihi minni, Allah wewe ndiye ambaye unanijua. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, Allah wewe ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, haufi. La ilaha illa anta, haufi Allah, na wewe ndiye ambaye unapasa kuabudiwa kwa haki. Mueleze Allah subhanahu wa ta'ala maneno hayo, usikie naye akuitikie, labbaika alabdi, labbaika abdi, na kuitika Mola, na kuitika mja wangu, akwambie kama vile anavyotueleza katika Qur'ani, tajidillah غفور رحيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi mwenye nguvu na shani. Ndugu wa Kiislamu, Ramadhani inatupa mkono, Ramadhani inatupa mkono. Hapa pana masikitiko makubwa. Ramadhani inatupa mkono. Mmoja miongoni mwa wana wazuoni wakubwa alipoikaa anautizama mwezi wa Ramadhani, anasema nini? Anasema kwamba ma asra'a al-layali murura wal ayyam, ma asra'a al-layali murura wal ayyam. Jamani, mbona masiku yanakimbia? Jamani, mbona masiku yanakimbia? Fabil amsi al-qarib, si hapo jana jamani tulikuwa tukiutarajia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fabil amsi al-qarib kunna nastaqbal shahra Ramadan, si hapo jana tu tulikuwa tunataka mwezi wa Ramadhani uingie, si hapo jana tu tulikuwa na fikra za kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Wal-yawm, lakini leo wa bikulli asafin, pamoja na masikitiko, nuwadiuhu, tunaanza kuaga mwezi wa Ramadhani. Wallahi tunaanza kuaga mwezi wa Ramadhani. Tuwadiuhu ummata alislamia, tuwadiuhu ummata alislamia, hadha musimu alazim. Umma wa Kiislam unaanza kuaga huyu msimu mbora. Umma wa Kiislam unaanza kuaga huyu msimu ambao ni hadha shahru karim, mwezi bora, mwezi ambao thawabu zake ni nyingi. Waislamu tunaanza kuaga kama kwamba Ramadhani muda mchache inatuambia wale ambao tungali na fikra za kurejea kuna maasi, tukikaa tunahesabu siku, tunaona kwamba siku zinakwisha ili turejee kuna mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatukatalia hapana, kama kwamba Ramadhani inatuambia inni amma qalilun sa'alqa Allah subhanahu wa ta'ala. Jamani, muda mchache mimi niko na wapepea, jamani, muda mchache mimi niko na waagaga. Na sisi tuiage Ramadhani vipi? Na sisi tuiage Ramadhani vipi ndugu zangu wa Kiislamu? Ramadhani inatuambia amma qalilun sa'alqa Allah subhanahu wa ta'ala, muda mchache na mimi naelekea kwa Allah. Ramadhani inaanza kutuaga, na sisi tuiage Ramadhani vipi? Fasalamun alayka, fasalamun alayka bima wasalta arhamana. Ewe Ramadhani maskini, ulikuwa umejitahidi, nenda salama Ramadhani, nenda salama Ramadhani. Ulikuwa umejitahidi kuziunga nyoyo zetu Ramadhani. Waislamu wangapi walikuwa hawasemi, lakini kwa Ramadhani walisema. Waislamu wangapi walikuwa hawapatani, lakini kwa Ramadhani wamepatana. Fasalamun alayka bima taharta nufusana. Ramadhani, nenda salama. Wallahi umekuwa umejitahidi kuziunga nafsi zetu, umekuwa umejitahidi kuzitaharisha nafsi zetu. Fasalamun alayka bima amarta masajidana. Ramadhani, nenda salama, nenda Ramadhani, nenda salama. Ulikuwa umejitahidi kuimarisha misikiti. Tazama leo misikiti imejaa mpaka nje, watu wanakosa fasi, wengine wanakosa fasi za kuikaa msikitini. Fasalamun alayka. Lakini tukueleze Ramadhani, wa baadaka ya Ramadhan tahdhanu almasajid, misikiti itabaki na huzuni. Baada yako Ramadhani misikiti itabaki na huzuni, vilabu vitarudi kujaa, sehemu za maasi zitarejea, sehemu za maasi watu watazirejea. Tukueleze nini Ramadhani baada ya siku hii ya leo? Tukueleze nini Ramadhani baada ya siku ya leo? Lakini langu mimi moyoni nikisema ya kwamba innal aina la tasma, hakika jicho langu mimi linatoa machozi, hakika jicho langu mimi kwa kukulilia Ramadhani wewe linatoa machozi, na hakika roho yangu mimi imejaa na huzuni kwa firaki ya mimi Ramadhani. Niseme nini baada ya siku hii ya leo kwa ajili yako wewe Ramadhani, ambaye umejitahidi kuwaunga watu, ambaye Ramadhani umejitahidi kuepusha watu na maasi, watu wameacha maasi, ambaye Ramadhani watu wamejazana misikitini. Leo tuseme nini ndugu zangu wa Kiislamu baada ya siku hii ya leo? Inakuwa mpaka wengine na Ramadhani yote imeokosha. Muislamu anashindwa mpaka hata kuishindikiza Ramadhani, anashindwa hata kuishindikiza Ramadhani kwa zakatul fitri. Masikitiko yaliyoje! Muislamu, ndio siku za mwisho hizi ambazo zakatul fitri Mtume anasema ndio ambayo inakuja kusafisha zile saumu zako ambazo umeikaa, labda alipita kafiri barabarani, mwanamama wa kikafiri ukamtazama kwa bahati mbaya, ukawa na nuksani katika saumu yako. Uliyasema labda maneno ambayo yana upungufu, ukawa na nuksani katika saumu yako. Haya, zile tundu ambazo zimepatikana kuna kwa saumu hizo zinakuja kuziwiliwa na zakatul fitri. Ndugu yangu wa Kiislamu, basi tuseme kwa huzuni ambayo tunaiaga kwa hiyo Ramadhani, tujitolee zakatul fitri. Ni kweli, naam, tumuoneshe Allah ni kweli tuna machungu, ni kweli Allah tuna machungu kwa firaka ya sisi na Ramadhani. Basi tuishindikize Ramadhani kwa infaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, kwa kujitolea kunako sadaka zake ambazo zitakuja kuzikosha saumu zetu. Ndugu wa Kiislamu, niseme nini baada ya haya? Anamaliza Allah mwenyewe ndio anatufungia hutuba yetu, anasema inna hadhihi tadhkira, wallahi huu ni ukumbusho ndugu yangu wa Kiislamu. Faman shaa dhakara, anayetaka ukumbusho huyu utamfaa katika maisha yake. Fi suhufin mukarrama, huyo ukumbusho umetoka kuna kwa vitabu au umeandikwa kuna kwa vitabu vitukufu, marfu'atin mutahhara, vitakatifu vilivyoinuliwa, biaidi safara, kuna kwa mikono ya watukufu, kiramin barara, malaika ambao wanaandika mazuri na mabaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad.